Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kwanza salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema eh?
Kwema.
Mmeenjoy football?
Tumeenjoy.
Nimeenjoy sana sana, tunapenda irudiwe.
Kweli eh? Alhamdulillah. Kwa hiyo awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba fainali yetu imekwisha.
Goli ikatembea.
Niliwaahidi kwamba boli itatembea na mimi boli imetembea. Lakini yote yote nakubaliana na matokeo kwamba nilisema toka jana kwamba mashindano haya ni ya mtoano. Kwa hiyo lazima tutoane kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo njia sahihi ya kutoana, msipomalizana kwenye dakika 90 au 120 ni matuta. Kwa hiyo nimepoteza kwa matuta, ndio mpira. Lakini yote nimshukuru Mwenyezi Mungu tena, niwashukuru vijana wangu, niwashukuru Wanatanga, wapenzi wetu wa Tanga, wapenzi wa soka wa Tanga, wapenzi wa soka wa Arusha kwa kuja kuenjoy soka. Mwisho wa yote tujipange kwa season ijayo.
Kocha, kwa namna ambavyo mmeumia kwa kiasi gani? Kwa sababu kupoteza fainali pia wakati kikombe kikiwa uwanjani, lazima kuna maumivu ambayo kama binadamu tunakutana nayo.
Inaumiza, inaumiza, lakini lazima ukubali, lazima ukubali. Ukikubali matokeo yale, maumivu pia yanakuwa ya kiasi chake, kwa sababu ilikuwa ni lazima apatikane mshindi na mshindi amepatikana kwa njia ile. Niwapongeze Yanga na vile vile niwape pole vijana wangu kwamba tukajipange wakati mwingine na sisi tukajitahidi tufanye vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri, na sisi ikifika wakati wetu na sisi tutanyanyua makwapa juu.
Mgunda umefanikiwa kuwaongoza Yanga mara mbili, goli la kwanza na goli la tatu.
Ndio.
Kitu gani kilichosababisha mpaka ukashindwa kulinda ushindi wako?
Ushindi ni mpaka pale mpira utakapokwisha. Nilikuwa naongoza, nilikuwa sijashinda bado. Kwa hiyo na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ukifanya makosa unaadhibiwa. Tumefanya kosa dakika ya mwisho tumeadhibiwa, jamaa amesawazisha. That's the football. Ndio maana kama unaona kuna kipindi nilimfuata yule kijana wangu, nilimuona kabisa kama kachanganyikiwa, lakini hakunuia kufanya vile. Lakini imetokea, matokeo yake tumepoteza, wamesawazisha, na mwisho yote kwenye penalty tumepoteza. Huo ndio mpira. Niwashukuru ndugu wanahabari, niwashukuru sana wapenzi wa mpira wa mkoa wa Arusha, wameonyesha kabisa kwamba wao ni wanasoka. Mwisho wote tujipanga na kazi iendelee.
Sawa, hongera sana kwa medali.
Asante, mbarikiwe sana.